Tamka kibali cha Bwana, maisha ya furaha na baraka katika maisha yake. Bwana, mjalie uzima pamoja na familia yake na watoto na wale wote anaochengamana nao, akiwa ni mmoja wetu kwa kanisa lako. Bwana, endelea kumwinua na kumtumia jinsi upendavyo. Bwana, ninamweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni nani ataongea?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata sisi tuna shukurani kwa ajili ya siku ya leo kwa sababu ya Astra Millicent kumaliza mwaka. Juzi on Thursday aimaliza mwaka moja. Kwa hivyo tunashukuru katika hali hiyo yote, akiwa mdogo chini, Bwana amemlinda mpaka amefika hapa. Ndipo tumekuja mbele yenu kushukuru, na mbarikiwe pamoja nasi.
Can you have something? Bariki mtumishi wako Bwana Baby Millicent bariki mtumishi wako Baby Millicent, e Bwana, aliyekuja kutoa shukrani pamoja na familia yake yote kwako kwa kutambua wema wako kwao, na sasa hata anapojiweka wakfu katika umri ule mdogo kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba huduma atakapokuwa mzima, atakapofika kimo cha kukujua wewe zaidi, ataweza kukutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji. Kwa jina lako ulete utukufu kwako, bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru Bwana kwa ajili ya Baby Millicent pamoja na familia yake. Tazama Bwana, amekuja katika nyumba yako ni kwa ajili Bwana ya shukrani. Bwana, kumwongezea Bwana mwaka mmoja katika maisha yake. Bwana, tuseme nini? Wengi watoto wanapata premature death Jehova, lakini Bwana umeendelea kumtenganisha mtoto huyu licha ya changamoto ya afya aliyokuwa nayo, wiki chache alizokuwa nazo, lakini Bwana asubuhi ya leo tumemwona akiwa mzima, nasi tunakushukuru, tunakuinua Bwana. Mjalie uzima, mjalie baraka, endelea kumkuza Bwana akiwa katika uongozi wa wazazi wake na familia yake yote. Bwana, tunaomba amani, uzima, roho zile huja kugandamiza watoto wetu na kuwanasa katika mambo yasiyoeleweka, kuwakosesha amani kupitia kwa magonjwa na mambo yasiyoeleweka, ninayakemea nikimtenganisha nayo Bwana, nikitamka Bwana uzima, amani, furaha katika utoto wake Jehova. Bwana, mbariki Millicent Jehova, akawe ni mtu wa kukujua Bwana anapofika kimo na kuingia katika nyumba yako na kutambua wema wako Bwana, ukamwongoze Bwana, mbariki na uendelee kuwa pamoja naye. Asante Bwana kwa wazazi wake, endelea kuwabariki Bwana, ili mtoto huyu asikose lisho bora, mahitaji yake yote. Unapobariki mamake na babake Bwana, watabarikiwa na mtoto huyu hatakuwa na shida. Natamka baraka kwa ajili ya timu na familia na mke wake katika jina la Yesu. Wainue Bwana hata hatua waliopata kuingia mahali hapa Bwana kushukuru, wacha sadaka waliotoa ikanene mema kwa ajili ya mtoto wao, waonekanie waingiapo watokapo Bwana, na baraka ulizomjalia Isaka, Ibrahim, Jacob zikawe juu ya mtoto huyu pamoja na familia yake, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mambo yale ameendelea kututendea. Hakika Mungu anapenda kanisa la Kwa Punda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaendelea kumwinua Kristo katika maisha yetu, na kwa ajili hiyo tulikuwa tumepeana bahasha za kuvunja madhabahu. Tumekuwa tukifundisha topic ya kuvunja madhabahu, na iwapo umetoka katika familia ambayo mambo hayaendi, mambo yamekuwa vile yalivyo, Basi uchukue hatua ukaweze kuja na sadaka yako mzuri ya kuvunja madhabahu kupitia kwa hiyo bahasha ambayo umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nitasema hivi, usiweke shilingi 50. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu huwa yana gharama. Wakati fulani tukaenda kuomba, tunaambiwa tung'oe, tukaweka, tukachukua jembe na chepe, ule mwiko, ule mkulupo. Tunataka kufanya nini? Kutoa hicho kitu, tukakuta mikono yetu imeshikwa kama smako. Tukaambiwa hapa pesa ilitembea, na hapa tulipo hapa tumezaana. Tulikuja mume na mke, lakini sasa tuna watoto, tuna wajukuu na tuna vitukuu. Kwa hivyo wekeni ng'ombe hapa. Mnasikia hayo maneno? Kwa hivyo mambo ya kuvunja madhabahu si ya kufanya mchezo kama vile tunavyokuja kuvunja. Iwapo kama hauko tayari, bakia mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tusije tukaprovoke spirits alafu zikaanza kutufanya nini? Kutuletea shida. Kasema nilipeleka sadaka yangu, kumbe ulipeleka 50 ile iko na nyundu, ambayo nyundu ndio unapokea, unaanza kubebeshwa mzigo mwingi. Tunatembea pamoja. Kwa hivyo uangalie gharama yako ile, unaona mimi nataka kufunguliwa, nataka kukombolewa mimi na familia yako, uje tukapate kufanya hayo, na tena nitawafanyia anointing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kuombea hizo bahasha ili zikapate moto wa Mungu ukapate kutembea mahali zitakapokuwa. Tutaendelea kuziombea kwa wiki yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Bwana, unasema tukapate kuvunja madhabahu yote kulingana na neno lako la Deuteronomy chapter 12. Bwana unasema vunjeni madhabahu yote yaliyoinuliwa na vinyago na mambo yasiyoeleweka ambayo Bwana watu wako hao Bwana wengine wamebeba na wanateseka. Wacha Bwana kupitia kwa bahasha ambayo tumetoa, Bwana ukapate kubariki bahasha hizo, ili wanapozileta siku ya Jumapili Bwana zikapate kuwafungua. Bwana tunatamka baraka iwe ni kifunguo cha kufungua maisha yao, cha kufungua baraka zao, cha kufungua destiny zao. Bwana tuseme nini? Bali tunaziweka wakfu kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Mungu wetu na tena Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, asubuhi ya leo, mchana wa leo, ibada yetu ilikuwa ni ibada ya Sunday School. Bwana, tumeona vile tulivyo na wachungaji, vile tulivyo na waombezi, vile tulivyo na viongozi katika madhabahu kupitia kwa ibada ya watoto wetu. Wabariki Bwana watoto hao pamoja na familia zao, pamoja na mwalimu wao. Wasaidie Bwana kukujua zaidi na kwa kupuna kukupenda. Sante Bwana kwa ajili umesimama nao kuanzia mwanzo hadi tumetamatisha ibada hii. Ni wakati Bwana ambao tunaenda manyumbani. Naomba Mwana wa Mungu, wiki iliyo mbele yetu ukapate kutubariki e Bwana kwa kazi zetu na kwa mambo yote ambayo tunafanya, yakapate kupata kibali kutoka kwako, ili Bwana uenende nasi na uwepo wako utimilike maishani mwetu. Bwana tunaomba tukiamini, magonjwa hayatakuwa ni sehemu yetu, mikosi na nuksi haitakuwa ni sehemu yetu, ripoti zozote zilizo kinyume Bwana tunazikanseli katika maisha yetu. Wacha tukaone utukufu na sifa zitokazo kwako Bwana, uhimidiwe, utukuzwe. Na kwa sababu hiyo Bwana, ninatamka baraka juu ya watu wako, baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen. Asanteni, tumemaliza ibada yetu. St. Stephen's, mkirudi Mother Church mpeleke salamu zetu za upendo, na tena tunawashukuru kwa kusimama nasi. Tendo mlilotenda, wacha Bwana akalikumbuke siku zote za maisha yenu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wimbo wetu wa kutoka ni 207, twasoma ni njema sana. 207.
Na tenzi za rohoni ni 104. 104 ama 207. Tusimame, wimbo wa kutoka. Njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi ya Bwana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako vinanda vizuri viko na majumba tele yamo mbinguni kwa Bwana. Siku zote
Umechukua sita, umechukua sita. Ilikuwa ni hiyo unataka ama ulikuwa unataka saba?
Sita kwa sababu ni sawa, kwa sababu zile dogo ndio zilikuwa 10.
Uona uso wa Mwokozi tena jua jingine hafanani nchi ya raha. Na vitu viovu havimo kabisa. Kifo nacho na uovu havimo kabisa. Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, waliosafiwa wote hawamo kabisa. Tuna dhambi pia sote, Mwokozi akafa. Sote tutaoshwa zote, Mwokozi akafa. Aye, ndaye nguvu wa utukufu tulivyo na Mwokozi akafa. Mama, ndugu zetu, twendeni kwa Bwana. Chini sio kwetu, ni kwa Bwana. Usishikwe na dunia, na dhambi kutulemea. Ingawa ya ni kwa Bwana. Leo masana ni kwa Bwana, ni kwa Bwana. Malaika wema wako, vijana vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. Siku zote.